Hapajaguswa. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee kwa Watanzania na watu wengine wote. Jamani, karibuni sana. Mheshimiwa ameshafungua shughuli yetu ya leo. Unasema kilimo kwanza. Na kwa kuanza tutaanza na watu wa kilimo. Na hawa ndugu zangu wa SAGCOT, hawa nawafahamu vizuri sana mimi hawa. Southern Agricultural Corridor of Tanzania. Bwana Kirenga yupo, ndugu yangu Godfrey bado yupo. Yupo, furahi sana kuwaona. Sasa mimi nikukumbushe dada yangu, utakuja hapa Tula Mloge, kwamba nyinyi mlianza 2010 na mmeambiwa 2030 mwisho, mna miaka 7. Sasa uje tueleze fursa vizuri, kazi mliofanya, lakini vile vile waambie Watanzania kinagaubaga, kwa sababu nyinyi ndio haswa mlipewa dhamana ya awali kuhakikisha kwamba kilimo kinakuja kufuta umaskini nyanda za juu kusini, kinaleta tija na kadhalika. Nisikuchoshe, nisiku stress. Karibu Tula Mloge, msaidizi mwandamizi, mkurugenzi mkuu kutoka SAGCOT, kituo cha kukuza kilimo nyanda za juu kusini. Watu muhimu sana. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Kama alivyonitambulisha mwezeshaji wa kipindi hiki, mimi naitwa Tula Mloge, ni msaidizi mwandamizi wa mkurugenzi wa mkuu wa SAGCOT Center. Ameshamtaja, anaitwa Mr. Geoffrey Kirenga, na mimi hapa namwakilisha. Jukumu ambalo nimepewa na mkoa wa Mbeya ni kuweza kutangaza fursa za mkoa wa Mbeya. Lakini kama alivyosema, sisi kama SAGCOT ni kituo cha kukuza kilimo nyanda za juu kusini, na tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia alitoa agizo kwamba tunatakiwa sasa tuende na mkakati wa modo ya SAGCOT iende nchi nzima. Kwa hiyo kuanzia nadhani mwaka kesho na miaka inayokuja tutakuwepo nchi nzima. Nadhani sasa hiyo inatoa ile dhana kwamba tutakuwepo mpaka 2030. We will be there nadhani mpaka 2050 na huko mbele kuendelea. Sasa uwepo wetu sisi unategemea sana kazi zinazofanywa, tunazofanya na wadau, tukianza na serikali, lakini sekta binafsi na wale ambao wanatoka kwenye taasisi ambazo sio za kiserikali, lakini pia na wabia wa maendeleo. Sasa hapa napata shida kidogo. Kakaangu Kigae pale amesema yeye anatoka Mufindi, lakini alivyokuwa anaongea alikuwa anaongea kuhusu Southern Highlands. Sasa na mimi naona naanza kuingia kwenye huo mkumbo. Sasa kwenye fursa za kilimo, hasa hasa tukijikita katika huu mkoa wetu wa Mbeya, naomba niwaambie kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wa mkuu wa mkoa wetu hapa, kinaitwa tumbaku. Wale wa Chunya nadhani tupo, mbunge nadhani yupo. Tumbaku inalimwa kule Chunya, ndio hili zao tunalielewa, lakini sisi tumeona wakulima wetu wanapata fedha kupitia tumbaku, na kule kwenye tumbaku system ya uzalishaji na ununuzi imekaa vizuri sana. Tukasema ndiyo, ijapokuwa hatupromoti sana watu kuvuta sigara, lakini hawa wakulima wako mheshimiwa, tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, na kupitia halmashauri na mkoa tumeweza kuongea nao kuangalia ule mfumo wanaotumia kwenye tumbaku tuweze kuingiza kilimo cha alizeti. Jamani, nadhani mnafahamu kwamba mafuta ya kula yanahitajika sana Tanzania. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na wale wakulima wa tumbaku kwenye alizeti. Na tunavyoongelea alizeti, ubora wa alizeti ni wingi wa tija unaopata shambani. Kuna mbegu bora ambazo unaweza ukapata mpaka tani 1 kwa hekta. Lakini hiyo ni moja. Kitu cha pili ni wingi wa mafuta ulioko ndani ya ile mbegu ya alizeti ambayo inatakiwa kwa saizi teknolojia imetuwezesha kufikia 50% na kwenda juu. Kwa hiyo utakapokamua mafuta nusu ya ile mbegu unaweza kupata mafuta. Huo ndio ubora wa alizeti ambao tunauongelea. Lakini pia katika mkoa wetu wa Mbeya tunafahamika sana, tunalima sana avocado. Na sisi ndio tulianza kwa Southern Highlands. Ukisikia avocado siku hizi unasikia Njombe, lakini wale wabena wa Njombe walikuja kujifunza kwetu, na walikuwa wanakuja kujifunza Rungwe hapa, na walikuwa wanajifunza kwenye kampuni inaitwa Rungwe Avocado. Hawa tunawaita commercial farmers. Kwa sisi SAGCOT tunavyofanya kazi, tuna promote sana wakulima wadogo kuweza kufanya kazi na commercial farmers, kwa sababu wale wana teknolojia, wale wana Wana ujuzi lakini pia wanajua masoko yaliko. Kwa hiyo kwa sasa naweza tu nikasema wakulima wetu wamefikia pazuri wote wa Southern Highland, Njombe, Iringa, Mbeya, kwamba wakulima wengi wamekuwa wanapata kilo 30 kwa mti, tunaangalia kwa mti, lakini commercial farmers wale wakulima wakubwa wanapata mpaka tani 200. Kwa hiyo kwa average kwa Njombe mfano tayari wakulima wameanza kufikia mpaka kilo 150 kwa mti kwa msimu. Sijui mnanipata jamani? Inawezekana. Na kwa upande wa mwingine ni kwamba sisi tunalima viazi Southern Highlands. Naomba niwataarifu tu kwamba 70% ya viazi ambavyo vinaliwa Tanzania na vingine ambavyo vinapelekwa nje ya nchi vinatoka katika mikoa mikubwa mitatu, nayo ni Njombe, Iringa na Mbeya. Kwa hiyo unajua inakuwa ngumu kidogo kuongelea Mbeya peke yake ukiacha Southern Highlands, lakini tujue kwamba sisi ni magwiji na wakubwa katika uzalishaji wa viazi ambavyo vinakwenda nchi za nje. Kwa sasa wakulima wetu wameshasogea kwamba wanaweza kupata mpaka magunia 200 kwa eka. Tunaongelea magunia 200 kwa eka. Lakini kabla ya hizi interventions ambazo serikali inazifanya ikishirikiana na wadau, mambo ya kupima udongo, mambo ya kuhakikisha tunafanya kilimo bora, tunatumia mbegu bora, mbolea bora, tunafuata zile stadi za kilimo, wakulima walikuwa wanapata gunia 40. Na atakayepata 50 kule Igoma au kule Ndaga au Intokela, huyo wanamuona huyu inabidi twende tukamwagulia, atakuwa mchawi. Lakini ukweli saizi wakulima wanafahamu kwamba wanatakiwa kutumia sayansi na teknolojia kuweza kuzalisha kufikia kipato hicho. Kwa hiyo in short, Southern Highlands tumeweza kuzalisha kwa level zaidi ya ile level ya tunaita kiwango cha dunia. Kiwango cha dunia, wale wenzetu ambao wanafanya kilimo na wana teknolojia zote mpaka sasa wanapata tani 45, lakini sisi tumeshafika tani 65 mpaka 70. Huo ni ukweli, hao wakulima wapo na tunafanya nao kazi. Wengine wako tu Igoma hapa, hata sio mbali, kilomita kama 40 kutoka hapa tulipo. Pia tumeweza tukishirikiana na mkoa wa Mbeya. Naomba nitangaze leo kama hiki kitu kilikuwa hakifahamiki. Hapa Mbeya City, hapa mjini hapa kwa Madam Tulia, watu wana nyumba zao, wana mageti. Ukiingia mle ndani kuna mashamba ya strawberry. Sijui mlishawahi jua kwamba Mbeya tunalima strawberry kwa wingi sana. Kwa hiyo tukishirikiana na mkoa wa Mbeya tumeweza kuanzisha platform ya strawberry. Na platform hile tunategemea tuzalishe strawberry, na tayari tumeweza kuongea na wanunuzi kutoka nchi za nje, specifically America, ambao wangependa kupata tani 40 kila wiki za strawberry. Kwa hiyo sasa sisi tunachofanya tukishirikiana na serikali ya mkoa wa Mbeya na Iringa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kupata mbegu bora za strawberry. Mbegu bora za strawberry ambazo zinazalishwa au strawberry inaliwa America zinazalishwa hapa hapa Tanzania na zinazalishwa Iringa. Kwa wale tunaotoka Mbeya tunaenda Iringa, upande wa kushoto hivi huaga kuna greenhouse nyingi, mmeshaiziona. Wale watu wanazalisha mbegu za nyanya, mbegu za pilipili hoho, lakini pia na mbegu za strawberry. Ile mbegu bado haiuzwi hapa Tanzania, inapelekwa Uholanzi, Uholanzi wanaipaki, inapelekwa Amerika. Kwa hiyo sisi tunazalisha mbegu zinazalishwa Amerika. Kwa hiyo tumeongea nao, wanaweka utaratibu ili sisi hapa tuweze kuzipata mbegu hizo. Lakini ningeomba tu niwaambie kwamba uzalishaji huu wa mazao specifically strawberry na parachichi kidogo kwenye high season utatusaidia tuweze kutumia kiwanda chetu cha Songwe Airport. Songwe Airport ilijengwa sio kwa ajili ya kutubeba sisi raia. Maono ya serikali yetu ilikuwa Songwe Airport ijengwe ili iweze kubeba bidhaa za kilimo na kuzipeleka duniani. Wizara ya Viwanda na Biashara wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha, wakimsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunapata masoko nje ya nchi. Masoko tumeyapata. Saizi imebakia kwetu kuzalisha. Kwa hiyo Southern Highlands tuna kazi ya kuzalisha ili tupeleke hizo bidhaa. Lakini Mbeya sisi ni mkoa ambao tunafanya kilimo cha pareto. Na naomba niwaambie tu, Tanzania ni ya pili katika uzalishaji wa pareto duniani, na asilimia zaidi ya 80 ya pareto ambayo inatoka Tanzania na kwenda kwenye dunia inatoka Mbeya DC.
Kwa hiyo tunachangia sisi, inatoka Mbeya DC na Ileje. Kwa sisi tunachangia 80% ya pareto ambayo inapelekwa duniani. Kitu kingine ameshakiongea kakaangu hapa na pia mbunge wa Kyela ni kokoa. Sisi tuna kokoa bora duniani. Na naomba tu niwataarifu kwamba wakati wa mkutano wa jukwaa la chakula uliofanyika, jukwaa la mifumo ya chakula lililofanyika Dar es Salaam tarehe 4 mpaka tarehe 9 Septemba, tuliweza kuitangaza kokoa na bidhaa zetu za kokoa. Namuona mzee Mwasambili pale. Yuko wapi Naomi? Hajaja? Aha, hajaweza kuja. Mzee Mwasambili binti yake ni CEO wa Live Africa, na hawa wanatengeneza chocolate ambayo inaenda duniani. Tuliweza kuitangaza ile chocolate. Ile chocolate na mimi niliwahi kuipewa, nikawapa baadhi ya watu ambao walikuwa wanatoka Ujerumani. Walishangaa kwamba Tanzania tuna chocolate ambayo ni bora kuliko ile inayotengeneza Uswisi, na wanauziwa kwa bei kubwa sana, kwa sababu waliniuliza nimeipata kwa bei gani. Jamani, tunaomba tutangaze bidhaa zetu za kilimo. Sisi tukishirikiana na mababu na serikali tumeshaanza kutangaza, mheshimiwa, kutangaza specifically bidhaa za Tanzania. Hatusemi kwamba Tanzania tunazalisha, labda unasema Tanzania tunazalisha kokoa. Hapana. Kokoa Tanzania ni Mababu Chocolate. Sijui umenipata? Kokoa Tanzania ni nini? Mababu Chocolate. Hizi habari za blanket statement zinatufanya tuwe tunafikiria kidogo. Lazima tutengeneze trademark zetu. Wote mnafahamu Mercedes Benz inatengenezwa wapi? Ujerumani. Toyota? Japan. Sasa kwa nini tusijue kwamba Mababu Chocolate ikawa ndio jina la Tanzania kwenye chocolate? Nadhani hapo tunakubaliana. The same applies, kuna kahawa. Kahawa Mbozi, kahawa Mbinga. Hapana, lazima tuanze sasa kwenda na product za Tanzania. Tukienda kule, I'm proudly nasema, unajua ile nchi ambako sio tena Kilimanjaro, Kilimanjaro hata Wakenya wanaiclaim, ile nchi ambayo kuna Mababu Chocolate unaijua? Mtu anasema, Mababu Chocolate. Namwambia yes, ni Tanzania, ndio huko ninakotoka. Twende kutangaza bidhaa zetu kwa utaratibu huo. Kitu kingine ambacho tunajivunia sana Mbeya, hiyo itachukua muda kwa wengine kutufikia, ni mchele ambao tayari umeshatangazwa, umeshasemwa hapa. Tunazalisha mchele mzuri sana Kyela, na pia tunazalisha mchele kule Mbarali. Just for your information, wakulima wa Mbarali saizi wanapata average ya tani 7.5 kwa hekta, lakini potential duniani ni kupata tani 24 kwa hekta. Sasa wale wenzetu wa Madibila specifically, wao wameshajiwekea lengo kwamba wao wanataka wafikie tani 15 ndani ya miaka 3 ijayo. Wanazifikiaje? Moja, afya ya udongo, udongo utapimwa, na wakishapimwa udongo ule, mbolea zitatengenezwa kutokana na udongo ule ili kupunguza ile ya kutuma. Mara nyingi tunaweka mbolea, ni kama tunaweka pesa, tunachimbia pesa kwenye shimo. Unaweka kiasi fulani cha mbolea bila kujua kama mmea unahitaji au la. Lakini kitu kingine ambacho wanategemea kufanya, jamani, kwenye mpunga, ili uweze kudistribute vizuri mbolea na maji, ni lazima shamba liwe even. Kwa hiyo tunaenda kufanya land leveling, kulilevel ile shamba ili maji yale yasiwe yanaenda upande mmoja tu wa mimea au mbolea iende upande mmoja. Hiyo tu itatuhakikishia kwamba tunaweza tukafikia at least hizo tani 15, lakini baadaye kwenda mpaka hizo tani 24 ambazo duniani wanazo. Kitu kingine, naomba kama naruhusiwa niongee kidogo kidogo pia kuhusu mifugo. Kuhusu mifugo, 80% ya maziwa ambayo yanakuwa process na kiwanda kimoja kikubwa Southern Highlands ya maziwa ASAS yanatoka Rungwe. Toka pale Rungwe, Busokelo na Tukuyu pale. Kwa hiyo maziwa yote mnayokunywa Tanzania hii, tuwaambie wa Tanzania, kama unakunywa maziwa ya ASAS ujue unakunywa yale maziwa ambayo sisi mkoa wa Mbeya tumeyazalisha na tunaendelea kuzalisha zaidi. Tumeweza kupata pia ng'ombe bora ambao wanatoa maziwa mengi, kwa hiyo tunaendelea kuongeza. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kuongea ni kuhusu uzalishaji wa mayai na nyama za kuku.
Hapa Mbeya kuna kijana mmoja anajiita Rich Makuku. Sijui mnamfahamu Rich Makuku? Mnamfahamu eh? Naona TCCIA wanamfahamu. Jamani, kuna kijana wetu mmoja anaitwa Rich Makuku. Yeye Rich Makuku amesoma vizuri, ana masters yake na mke wake wakaamua kwenda kufuga kuku. Wao wanafuga kuku, wanazinyonyoa, wanazipaki vizuri, halafu wanazipeleka sokoni. Sasa mnafahamu azma ya mheshimiwa ni katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, na ndio maana kuna ile Build Better Tomorrow kwa Wizara ya Mifugo, lakini pia na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo ningependa tu kusema kwamba so far tumeshafikia vizuri, tunafanya value addition. Sasa wale wenzangu wa madini, naomba zile kuku tunazochukua South Africa tuonane ili tuweze kuzikusanya hapa pa Mbeya, tunazo na tunaziprocess vizuri na tunaweza kuzipaki vizuri. Lakini kitu kingine niongeze tu kwamba tuna mahoteli. Hoteli hii Wasafi nadhani mmekuwa mnakuja mara kwa mara hapa mnafanya hizi festival. Hii hoteli miaka mitatu minne iliyopita hamkuiona. Yes, kama kuna uwekezaji wa mahoteli unafanyika sehemu zingine, wawekezaji wanaweza kuendelea. Mimi kwa kuwa mtu wa Southern Highlands, I'm very proud kwamba kilimo Southern Highlands kimeweza kutufikisha kwenye level tunaweza kuinvest kwenye hoteli kama hizi. Ukiingia hoteli hii, wanaolala zaidi zaidi ni sisi Watanzania wenyewe. Na ukiuliza, hatujaja kutalii, tumekuja kufanya biashara ambazo zimetokana na kilimo. Jamani, tujipigie makofi. Hiki ni kitu ambacho inabidi tuwe proud of. Nilikuwa naongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa na yeye akawa anasema hicho kitu amekiobserve. Hoteli nyingi zinajitokeza za standard za juu, tunashindana na mikoa mikubwa kama Dar es Salaam au pia Arusha ambako kuna watalii wengi, na standard ya hoteli zetu na service ambazo